Jambo,
Jambo ndugu bwana journalist.
labda ingekuwa vizuri ujitambulishe.
Kwa majina naitwa General Emmanuel Mbole, niko general nasimamia kikosi cha wazalendo cha operation mu Uvira na penginepo.
Leo unapatikana ndani ya jiji la Uvira na mnakuwa mkiendesha operation kwenye shamba la vita. Tungependelea kujua namna gani hali inaendelea.
Vraiment hali inaendelea bien, tuna evolue bien puisque tuko tunapigana adui mara kwa mara na adui hana nguvu, na tunawaambia wa population ya Uvira wasiogope adui, tutaendelea kumpiga na kumrudisha kwao Rwanda.
General Mbole, tumekushuhudia kwa kazi uliyofanya zaidi ndani ya bonde mwa mto Ruzizi, Ndolera, Luvungi na maeneo mbalimbali. Je, ile nguvu unayo ile wakati kwa sasa mpaka hivi hiyo nguvu ingali?
Ndiyo nguvu ingaliki puisque tunaendelea kupigana. Tulianza pigana Plaine de la Ruzizi, Kaziba na kushuka chi Uvira, Uvira chi Makobola, tena tunarudia. Nguvu ingaliki ndugu yangu bwana journalist, na tunaendelea kupigana zaidi, hatutarudi nyuma.
Tunakuwa tukisikia mara kwa mara adui anatishia eti atakamata Uvira tena, eti atapiga wazalendo. Hizo habari nyinyi mnasema namna gani?
Hizo habari ni za uongo, puisque adui anabakia ku vita ya nani ya maréseaux sociaux, puisque hana tena nguvu. Angalia kwa leo tu tunaendelea kumpiga adui, hana tena nguvu.
Una ujumbe gani kwa wazalendo wengine ambao wanapatikana kwenye shamba la vita?
Ndiyo kwa wenzetu viongozi wa wazalendo tunawaambia wasiogope, tuendelee kupigana na adui na tuko na nguvu na tunajua Mungu iko anaendelea kutulinda, tutaendelea kupiga ule adui jusqu'à ce que tumurudishe kwa Rwanda.
Ndio kamanda, kwa kumalizana na wewe, tumeona siku zilizopita rais wa nchi amewakumbuka na nyinyi vile vile watoto wa nchi ambao mmejitolea kwa kutetea nchi yenu. Una ujumbe gani kwa rais kwa kuweza kuwakumbuka kwa ile kidogo?
Ndio tunamshukuru rais puisque ni mzalendo wa kweli. Mungu ampatie ile roho ya ukunjufu aendelee kutukumbuka. Tunamshukuru zaidi.
Tunashukuru.
Kule kushamba la mapambano unaona vipo aje? Je, kuko avance ama unaona hii sura kwa sasa jinsi mapambano yanavyoendelea? Ndio. Ndio. Unaweza anza?
Tasaidia mkubwa, atatusaidia na sauti, taongeza sauti.
Sauti kwa ya kabambe.
Ujambo General.
Jambo sana.
Ndio. Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji?
Mimi najulikana kwa jina la Isa Mtoka Nguvu za Milima.
Ndio. Kwa sasa unapatikana katika mji wa Uvira. Je, unajisikiaje kwanza?
Hapa najisikia huru sababu nakuwa pembeni ya serikali.
Ndio. Na siku zilizopita ulikuwa kwenye shamba la mapambano, umeona hali iko aje kwa sasa?
Niliona hali imewezekana kama ushindi utakuwa upande wetu. Ndio.
Jemadari Nguvu za Milima, wewe tunazoea sana kukusikia unaendesha operation kwenye nyanja za milima huko Fizi, Uvira. Hali kwa sasa iko namna gani Kwezero, Mikenge na maeneo mbalimbali?
Bo Point Zero tumedhibiti, Mikenge tumedhibiti, hivi tumeingia katika mji wa Minembwe. Minembwe njo tumekwisha kuwa kwenye kunakuwa mapambano depuis pale jana mpaka leo mapambano imeendelea. Tumedhibiti pale, tunaokipe pia Bijombo, tunaokipe pia eneo za Kageregere, ndizo eneo tunafanya kazi ya operesheni pale.
Kuna habari ambazo zilikuwa zikionekana kwenye mitandao kwamba wewe umefariki kwenye shamba la vita. Hizo habari umezisikia namna gani, ama una zile habari kwenye mitandao?
Habari zilifika kwenye mitandao kama tumekufa, lakini nawaza wale ni maadui, wale ni maadui ambao hawataki kazi tunazozifanya za kusaidia nchi, ndio maana wanatangaza kama tumekufa. Tungali hai. Tunaambia wakongomani wote kama tungali hai, Nguvu za Milima yu hai, anaishi na anapatikana hapa Uvira kwa sasa.
Na upande wako, kikosi chako ambacho unakuwa ukikiongoza hapa nyuma nyuma, tumeshuhudia kwamba rais amewakumbuka kidogo watoto wa nchi ya Kongo, nyinyi wazalendo. Unakuwa na habari gani kuhusu hizo habari za rais?
Ndio habari zilisikilikana kama rais ametukumbuka kidogo, gisi walifanya sio halali kabisa, sababu wengi kati yetu hawakupata hiyo zawadi kidogo ambayo rais alituma. Sawa, mimi pekee nilikuwa kwenye front ya Bijombo, sababu mimi ndio shefu wa operation za pale Bijombo Haut Plateau, mais groupe yangu yote haikupata hata kitu kidogo. Hiyo ilifanyika kwa wale wenyewe walikuwa present. Or
Wala matumaini iko kuhusu wale ambao walikuwa kwenye shamba la vita?
hatuyakuwa na hiyo matumaini, sababu depuis tufike hapa Uvira hawayatuambia neno lolote. Neno lolote haliyasemeka juu yetu. Watoto wanahangaika, wanalala mubaya, wengine wanagonjwa, wanatusaidia matunzo, menjala inatupiga. Or tuko ndani ya vita, tunapigana mchana kama vile usiku.
Je, adui unaona ana nguvu ama kwa sababu ya jinsi mapambano yanaendelea unaweza mkamfukuza katika maeneo yote?
Oh, tuna matumaini ya kumfukuza, tuna matumaini ya kumfukuza sababu mahali pote tunapomwatake tunamuderoje na kuokipe eneo ambazo alikuwa akidhibiti.
Kwa sasa uko katika mji wa Uvira, je, bondeni mwa mto Ruzizi kunahitaji vile vile fursa yako ya kupambana huko? Ndio.
Ndiyo, kuna vikosi ambavyo tunaandaa kabisa vijichange na wenzetu ambao wanapigana mu RN5 kusudi tuangalie namna gani tutaderoje huyo adui mwenye kuwa pale mpaka tuingie Bukavu.
Ndio. Ndio. Matumaini gani unaweza kutoa kwa raia na wananchi ambao wako katika maeneo ile ambayo inashikiliwa kimabavu na M23?
Tunawaambia kama wavumilie tu, wana jeshi ambalo linaitwa jeshi la matumaini, ndio wazalendo, ndio sisi watoto wao ambao wanajitoa kupigana bila mshahara wowote.
Ndio. Ndio.
Jemadari, nguvu za milima, una ujumbe gani wako wa mwisho?
Ujumbe wangu wa mwisho, nataka kuwaambia wale ambao wanaotangaza kwenye mitandao kama nimekufa, waache huo uadui, waache kujitangaza kama wao ni maadui. Huu ni muda wa Kongo kujitambua kama nchi ni yetu na sisi wenyewe ndio tutaigomboa. Waache kabisa.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Okay, merci.
Merci beaucoup mon général.
Okay.
Tunashukuru sana.
Hao wanasema kama nimekufa.
Huko naona watu nasema me foto yenye biko naweka haiko wewe. Ni foto ya mwingine mtu. Ndio niko naangalia sasa.
Wale.